Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa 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 ya Nyalusi Tutorial. Leo nashangaa mpaka leo kuna watu bado hawajui kutumia Xender. Ngoja mimi niwafundishe jinsi ya kutumia Xender kirahisi kabisa. Okay, hapa nilipo nina simu mbili. Simu ya kwanza nitaiita simu namba A, yani simu hii itaitwa A, tuseme A, yani A, yani herufi A. Alafu simu namba mbili hii hapa itaitwa simu herufi B. Hii simu herufi B itakuwa inatuma mafaili kutoka kwenye simu herufi A. Sasa cha kwanza cha kufanya ni kuanza ku-establish connection. Nikisema ku-establish connection namaanisha yani kuziconnect, yani ziwe zinaongea network moja. So kwanza unafanya fanyaje? Kwanza unarudi kule, unaenda kwanza mwanzoni kabisa pale kwenye ile application yako. Kwa mfano mimi hapa naenda kwenye kitu inaitwa Xender, niifungua hiyo Xender. Kwa hiyo inabidi kwa namna nyingine wewe ume download application yako ya Xender. Kwa hiyo hapa kuna Xender, nitafungua Xender kwenye simu ya kwanza na pia nitafungua Xender kwenye simu ya pili. Kwa hiyo wewe kama mtu anasema hivi, nitumie faili, nitumie kwenye Xender, hakikisha na wewe una Xender. Uzuri wake inapatikana Play Store, unaingia tu Play Store unaandika Xender, mzigo unaupata. Okay, baada ya hapo sasa kwenye application zote mbili utakuja kama unavyoona hivi. So kuna hichi kadude hiki, hichi kidude hichi, hichi, hichi. Hata application ya pili pia kuna kidude kama hicho hicho kinaonekana hivyo hivyo, ambacho kinaonekana ni hiki hapa, hiki. So hivi vidude viwili ndio vinaanzishaga connection. Kwa hiyo ili uanze kuconnect unagusa hapa. Kwa device ya kwanza inabidi iwe ina connect, nyingine kama ina receive. Yaani kuna mwingine aanzishe mahusiano, mwingine akubali. Umeona? Sasa mimi nafungua hii hapa kwanza, naifungua neno send. Ukifungua neno send maana yake wewe ndio unaanzisha mahusiano. Kwa hiyo unagusa hapa neno send linaonekana kwa hapa hili. So una click neno send. Itakwambia turn off Bluetooth. Kama umewasha Bluetooth itakwambia zima, usiwa zima Bluetooth. Rudi nyuma, piga next. Itakuletea hizi QR code za kuscan. Sasa utaenda kwenye simu namba 2, hii simu B utagusa vile vile, ila wewe huku utagusa neno receive. Huko utagusa neno nani? Neno receive, receive ambalo linapatikana pale pale. Kwa mfano mimi nikigusa hapa, then nitagusa hichi kitu kimeandikwa receive hapa. Click hapa mara moja. Itaniambia turn off Bluetooth. Sawa, napiga next. Itanionyesha kamera. Hii kamera nitanyanyua simu yangu, nitaenda kuilengesha kwenye hapa. Yaani nitachukua simu niilengeshe hapa. Nilengeshe kwenye hii simu ya kwanza ambayo imetengeneza hizi QR code. Ni automatic, mzigo sema tiu, una connect. Ita load load we, ita load load we, itahesabu hesabu we. Baadaye itapiga tu Q, ambayo inakuwa ready kusend application kutoka A kwenda B. Connection failure, try again. Bwana we, ndio connection failure, sielewi inamaanisha nini. Ngoja try again tena. Okay, mara nyingi hili simu B hili ni kubwa jinga hili. Nafahamu vizuri kabisa, kwa hata ukiona ninazingua kwa sababu niko na likubwa jinga hili simu B hili simu B hili likubwa jinga hili. Ndio maana linagoma kuconnect. Lakini kama wewe unakuwa unatumia simu nzuri mpaka sasa hivi ngoja imesha connect, ikisha connect unaanza kusend. Sasa jinsi ya kusend, nenda kwenye ile file, nenda share, nenda send. Oh wow, sasa hizi imekubali bwana. Bwana, nasema ilikuwa jinga kwa sababu imekubali mara ikubali mara igome. Haya, tuchukulie sasa unataka utume muziki. Sasa baada ya hapa hizi simu mbili zina mawasiliano. Kwa hiyo unaweza ukafungua labda tuseme unataka kutuma muziki kwenye simu B, unagusa hapa juu, hapa juu kuna vidudu vingi hapa. Application zote zinapatikana mpaka sasa, unaona kuna application unaziona. Alafu picha zinapatikana kwa hapo. Kwa hapa zinapatikana application, hapa zinapatikana picha, hapa inapatikana muziki, hapa inapatikana video. Hapa unaenda kwenye faili ya simu yako, file manager. Hapa utaenda kwenye local, yani vitu ambavyo tushatumianaga. Unaona? So kwa mfano mimi labda nataka nitume muziki. Nitagusa zangu hapo muziki. Nitaiona muziki mingi. Labda sema nataka nitume muziki huu hapa wa Frida Opesa. Kwa hiyo nitaenda kwenye hichi kidude, kwenye huo muziki wenyewe, nitakliki pale mwishoni. Nitagusa pale yop. Baada hapo nagusa chini kuna kitu kimeandikwa send, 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 send. Hiki hapa hichi. Kwa hiyo nitagusa tena tu send, nashangaa vitu vile piu.
Umeona nilipogusa send huko kwenye simu B kuna kitu kinahesabika hesabika hapo. Huo mzigo tayari umeshaenda. Xender iko chaaaap na faster sana. Kwa vile unataka kutuma video unagusa pale kwenye videos. Unataka kutuma labda application unagusa kwenye application. Kwa hiyo labda useme unatafuta application au tuma, unatuma kirahisi tu. Mambo yanakuwa rahisi namna hiyo. Bana, usisahau kusubscribe. Na hapa ndo mwisho wa hii video. Kuna vitu vingi utafundishwa, unakimbilia wapi? Usisahau kusubscribe. Bye bye.